Ndo nashangaa, it's a news kwangu mimi, sijaisikia hiyo hata chini kwa chini.
Na of course Mimi Mars ukizungumza mambo ya kulewa na nini anakuwaga mbogo kiasi, yani anaweza katisha maongezi na nini, au hiyo plan iko 2021?
Yeah. Plan ya? Sorry, nimesikia kulewa sijui kunini.
Kuolewa.
Kuolea, hapana. Ah, negative.
Negative.
Haipo, negative kabisa.
Nada.
Nada. Mpaka tuanze kutafuta mpenzi kwanza.
Why? Search ianze kwanza ipite and then
Ngoja, are you serious? Are you serious? Are you serious uko single?
Kaondoka.
Ah.
Kaenda salama.
Basi mi sina.
why this?
What do you mean why? Kwani ubaki na mtu ambaye anakuchosha jamani, maisha yenyewe mafupi so.
Kwa tuseme story ya Mimi Mars anachoshwa daily daily daily. I remember tulisha kufanya interview me and you somewhere else, ukanambia bana na tattoo ulichora na nini na kila kitu ukafuta na nini.
It is somewhere else. Enzi hizo eh.
Ooh.
Sema hii ya sasa hivi kuchora tattoo lakini kasepa.
Ah, we sijachora tattoo ya mwanaume tangia form 1 bwana, imeisha hiyo.
Form 1.
Imepita, ishaisha.
Oh.
Hiyo ilikuwa akili za kitoto.
Sema mimi legend sana kwenye mata form 1 ana tattoo yani. Isha fall some mingi sana.
Ah, jamani. Ah, sana tu,
Inaonyesha how
Anyway.
sana.
deep she is na how real she is. Unanielewa sijui. Katika naona unapiga miguu yote, MCs, kazi ya uigizaji, kazi,
Yes. Yeah.
nguvu unaipata wapi? Naomba yani, kwa sababu unani inspire a lot, like to do a lot, kwa maana kwamba tuna wote tuna 24 hours, lakini unavyoona watu wanafanya extra, especially kwa mtoto wa kike, nguvu inapatikana wapi?
Yes. Ni malengo ambayo nataka kuyafikia nadhani, and nataka kuonyesha kwamba kwa wanawake inawezekana kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja, because wengi huwa wanakuwa wanasema oh, ukishika mawili moja umponyoka sijui nini, but I believe ukiwa na time management, ukajipanga, ukapangilia mikakati yako vizuri, kila kitu kinawezekana kwa kweli.
Okay. Yeah. Okay. Nice.
Yeah.
Yeah.
I like it.
Hiyo iko noma sana, si ndio? Last project ambayo tulikutana nao kwenye mitandao ma YouTube na nini inaitwa Haina Maana, si ndio?
Yeah, yo.
Imetoka kama miezi miwili iliyopita.
Yes.
Lakini views kidogo hawakwenda ile kama tulivyozoea 1 million na nini na nini.
Kivile, yeah.
Ulikuwa busy kwa sababu kuweza kupromote enough ama ilikuwaje?
Nadhani kwa sababu Haina Maana ni nyimbo ambayo nilikuwa nishatoa mwanzo wa mwaka 2020, ile nilitoa mwezi wa pili, halafu ikaingia corona na nini, kwa hiyo
Okay.
Oh.
sikutoa na video, nilitoa audio tu peke yake. Kwa hiyo audio ilifanya vizuri sana, lakini nilipokuja kutoa video kulikuwa kuna mambo mengi pia Disemba yalikuwa yanatokea, so I think ikamezwa humo ndani, na also pia sio nyimbo ya Kidisemba. Unajua Kidisemba watu wako amsha amsha, kwa hiyo ehe, aba shaelewa.
Ah, amsha amsha. Yaani Disemba ukishaingia na kwa wiki ile ya kwanza, zinazofuata wala we don't count.
Kwa hiyo ndo nahisi ndo ikazamia humu, lakini watu wanaendelea kusikiliza, naendelea kuona stream zake, so it's good.
Okay.
Tutaendelea kupata notification huko mbele, nayo itafika 1 million hatimaye.
Okay.
Yeah.
Baada sister kustop kufanya game for long, tukaona ukaka as ulivyojua kwamba ukahisi kwamba it's your time, au sio?
Yes.
Ile energy bado unayo?
Oh, of course. Sana tu.
Lakini jokes aside, to be honest, sister alikuwa analeta changamoto nyingi sana, yani na amshamsha katika female artists wa kibongobongo.
Sana. Sana. Sana.
So pamoja na kwamba unasema wewe umeishaingilia, au hisi kwamba gap yake bado ipo kwa sababu
Ipo sana tu, na hata akiamua arudi leo atoe nyimbo iko pale pale. Yaani hiyo ni, nadhani hiyo ni position ambao
sasa what are we doing about it? Mimi na wewe tuongee tu. What are we doing?
shoga yangu, mi napambana kwa spidi yangu nisije nikaporomoka bure yakawa mambo mengi. Naenda na spidi yangu na uwezo wangu nilionao.
Oh, okay.
Yes.
Na nguvu ambayo alikuwa akielekeza kipindi kile katika Mdee Music, basi yeye hafanyi kazi kama artist, lakini kwa nini asielekeze kama CEO wa Mdee Music?
Yeah. Anafanya hivyo, anafanya hivyo. Anafanya hivyo, mikakati inaendelea, mipango inaendelea.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana nikasema ukimwona Mimi Mars umuona Mdee Music. Kwa hiyo mtaona vitu na matunda mazuri.
Okay.
Lakini Mars sisi tuliomzoea wakati anaanza, yani alikuwa amejiweka tofauti kabisa na Mdee Music, kwa maana kwamba mnizoee mimi kama mimi.
Yes.
Nikishafika pale sio kwa sababu ya mgongo wa sister au mtu yoyote.
Yes.
Nikishafika pale ni kwamba ujue kabisa nimepush to this limit mimi kufika hapa.
Yeah.
Lakini sasa hivi tunavyoona kwamba aise, kama sasa tunahitaji sasa ile nguvu ambayo uliwekeza wewe mwenyewe kama wewe mwenyewe. Lakini mimi nachokisema hivyo kwa sababu to be honest, female artists ni wachache.
Yeah. Kwa kweli. Lakini wanaongezeka sasa hivi, kwa hiyo inakuwa interesting.
Mark my words, sio katika level ile ambayo tunaitaka.
Yes or no?
Tunapambana jamani, mbona mnatupresha hivyo? Si tutafika jamani, eh?
Kwa sababu tunataka kuwaonyesha hawa, tunaelekea katika International Women's Day, ndio?
Tutafika. Yes.
Tunataka kuwaonyesha kwamba msidominate hii industry 90% katika level ile.
Yes.
Sasa sisi tunafanyaje kufika hapo bila kusema kwamba tunahitaji ile sympathy ya nyinyi kutupatia? Tunaona kwamba mwanzoni tunaweza kufanya hivyo, lakini tunafanyaje sasa hivi hapa?
Tunapambana, tutafanyaje? Unajua hao mnaoongelewa wamekuwa kwenye game miaka mingi sana, muda mrefu, na wengine wote ambao wameingia sasa hivi, especially female artists wapya, hawana hata miaka 3, 4, 5, unajua. Kwa hiyo tunapambana, tunapanda ladder hivyo, lakini tunashukuru hata tunajulikana Afrika sasa, unajua.
Yeah, it's true.
Yeah.
Kwa nini nilikuwa nasema hivyo ni kutokana na kwamba sister alikuwa anatuonyesha njia.
Yes.
Alikuwa na push to that. Sasa hivi hakuna mtu wa kutuonyesha kwamba inafanyiwa kinamna hii.
Hello?
Si umenielewa? Labda sasa wewe ndo uchukue kijiti sasa utuonyeshe kwamba tunafanya kinamna hii. Can you do it?
Mi naona watu wanafanya, naona wasanii wengi wa kike wanapambana, wana push,
No.
No. I beg to differ.
no, labda hamuoni efforts zao, lakini pia mnabidi mkumbuke kwamba V tayari alikuwa na upper hand because tayari alikuwa anafanya MTV Base.
Na so hatuoni. Yeah.
Ushanielewa? Sisi tunapambana, tunaanza from scratch. So we need to build our recognition. Sio kwamba tulishajulikana huko nje.
Kwa tunaanza mdogo mdogo.
Tunabidi tuende tukajulikana. Kwa hiyo tunaanza mdogo mdogo.
Lakini sister pia hakuwa anaitumia ile kwamba mimi si tunatokea MTV Base, alikuwa yes.
Alikuwa hahitaji because kila mtu tayari alikuwa ashajua. It is something that was there. Ni kama leo mimi nianze kukataa mimi sio mdogo wake Vanessa Mdee, ni ujinga. Kila mtu anajua. So you see, everyone alijua huyu ni mshindi wa MTV Base, VJ ni mtangazaji, alikuwa anaonekana na interview watu international nini.
Nitakupiga. Yeah.
Kwa hiyo tayari alikuwa ashajulikana mpaka alipoanza mziki. It was
Okay.
Kitu kika blow.
already there. Yeah, kika blow. So msitunyanyase bwana.
Kuna mara
Si wanyanyasi.
Nyanyapaa bwana.
The end.
Tunawamotivate. Tunawamotivate. Mimi nikwambie,
The end. Sikiliza, usiwanyanyase.
No motivate.
Wache.
Ngoja nikwambie. Some of the artists, they are living a lie and you know it.
Yeah, it's okay. That's them.
Unanielewa?
You know, hiyo ni yao.
That's the, yeah.
Hiyo ni yao.
Sasa mwisho wa siku ni kwamba unatuuzia kitu fake.
Ah, fake it till you make it, baby.
Hey.
Fake paka unavyo make.
Bwana. Ah, utafanyaje sasa?
That's the word kiukweli.
Hiyo noma sana. Mimi Mars, kuna jambo ambalo sasa hivi liko kwenye industry linakushangaza japo nawe ni artist.
Yeah.
Kiki.
Jamani, yani
No, it's Mimi Mars.
Do you love me?
Dianti nyie bwana, nyie Dianti bwana. Kiki zipo daily bwana. Unajua, kinachonishangaza, man,
Sometimes you wonder yourself labda au ukiwa na washikaji unashare bana hivi hii ishi inaendaje?
I really wonder at a lot of things, unajua, yani nikiingiaga social media I'm just like, da, yani jamani, da.
Unasema, was this necessary?
Yani tutakuja kuchukuliwa serious kweli, yani unaona, yani kuna, lakini siwezi kutaja which one in particular, nasema ni vingi, vingi tu
You see?
That was here.
vinanishangaza, au labda kwa sababu mimi sio mambo yangu, lakini unajua sometimes ukiwa mtu mzima unabidi ufikirie kama mtu mzima, sio kwamba utumie ile gauge ya kwamba wewe ni msanii basi you can do anything, you know, but sawa, ni wao.
True. Boss here. No, noma sana.
Mi nikizionaga natamani kuingia kwenye meza yangu au nikiwa hapa kiukweli aibu naona mimi kwa niaba ya wao ambao baadhi yao wanafanya. I'm telling you.
Ndio maisha yao sasa, utafanyaje?
Kweli tutafanyaje?
Okay, sawa. Sasa tunabaki wapi sasa hivi 2021? Tunatoa back to back projects ama tunabaki kwenye UMC kidogo, mziki kidogo na kumake kidogo?
Back to back. Back to back, na pia tunaendelea kwenye tamthilia kuigiza, so
Yeah.
Oh yeah.
you know, tunaendelea huko.
By the way, you doing dope.
Dope sana yani.
Asante sana, nashukuru.
Tumeona kuna kitu kina chenyewe, tunarudi huko kwambako sometimes unahisi kama utakuja kuchukuliwa serious kweli.
Yeah.
Tumeona manager Diamond Platnumz Salam, kuna teaser ambayo imekuwa posted na Steve Nyerere.
Okay.
Huko wewe Steve Nyerere kama ni jinaje make yani kwenye hiyo movie yenu, si ndio?
Okay, Jua Kali.
Ah, serious.
Yeah, sasa ambacho alichokiplay pale Steve, manager wa Diamond akashangaa akasema hapo sasa ni umefanya nini, ni uchizi ama ni nini, unajua eh?
Serious. Aha.
Really?
Kitu ambacho kimezua mjadala mkubwa sana, wakabishana sana kati ya Steve Nyerere.
Sijakutana nayo. She's going to search it like
I'm like, what is he talking about?
Sawa.
Nisamehe, endelea, endelea.
Mpaka comments nyingine kuzisema hapa zinakuwa ni ngumu kidogo, au sio? Steve kaonyesha povu kwamba nakupigia makofi na hauna cha kunifanya, mimi ni panya na nini, unajua zile, si ndio?
Oh yeah?
Inawezekana Mimi Mars pia ajui hilo.
Ajui ndo anaitafuta saa hizo ona.
Yaani unioni ninapopambana kutafuta kwenye simu, ni kwenye page ya nani? Sorry.
Steve Nyerere.
Ah, okay.
Yeah. Una enjoy kufanya kazi na Steve?
Na enjoy kusema kweli, mara ya kwanza ni mtu ambaye nilikuwa naogopa sana kufanya naye kazi. I mean, sio hata kufanya naye kazi, but ni mtu ambao unajua unamuogopa ukimuona. Kuna watu wengine ukiona unawaogopa.
Ah, wewe unamuogopa
Yeah.
Yeah, mimi nilikuwa namuogopa
I know
Steve Nyerere ukimwona?
Steve Nyerere.
the feeling.
Yani nilikuwa naona kwa tulivyokuwa on set, lakini alivyokuja, alivyomchangamfu, alivyo peace, yani I was like, oh wow.
Ulikuwa unaogopa nini?
Basi tu mimi kuna watu nawaogopa, yani kuna nikikwambia kama kuna mtu yani nawaogopa.
Bwana Omie, take this bana. Sikiliza, Mimi Mars kila mtu anamkua. Yaani kuna watu hata mimi mwenyewe kuna you know.
I know the feelings. Mimi mwenyewe kuna watu like okay, unakuwa unasema
Sijui ni kuogopa, sijui ni heshima, hata sielewi ni kitu gani, lakini unaona tu
yani unahisi wako namna hii, alafu then ukishakutana nao in person like, oh okay, kumbe they are cool like that.
Yes. Yes. Ehe. Hivyo, hivyo kabisa.
Na usio eh? Ah, wewe unataka ongea tena naye?
Ehe. Ehe.
Ah, hii shughuli nyingine tena hiyo. Ah, niambie mzee wangu.
Kama mimi yani kama kabla Mimi Mars hajaja hapa nilikuwa namuogopa.
Ehe. Ah, acha mambo yako wewe. Acha mambo yako bwana.
Kwa jamaa alikuwa anamuogopa. Project zako za movie tuliona kuna kipindi fulani hivi ilienda sana Kenya, ukapata heshima sana, tags zikawa nyingi sana Kenya.
Yes. Yes. Yes.
Nick na wewe mkatengeneza trend Kenya, mkafanya vizuri sana, si ndio?
Yes. Yes. Yes.
Iliishia ile project.
Yes.
Tunaenda nchi gani sasa hii?
Sasa hivi tupo Tanzania tunafanya Jua Kali. Unajua ni series ambayo endelevu na hivi karibuni tunaenda kuanza ku shoot season 2.
Okay.
Wow, so it's back to back, huh?
So yeah, it's back to back. Kwa hiyo inaniweka busy kidogo.
Kuna mtu aliniambia Mimi Mars yuko too charming, that's why mtu hata kumrespect kwa mlolongo wa vitu vyote alivyovifanya sometimes inakuwa ni slow sana. Heshima unapata inayostahili kwa sababu movie Kenya ukatrend, ukapata unachopata, ukakusanya journalist, tukaenda pale ni aje tuka kwenye cinema room,
Yeah.
Yeah.
a lot of people wakaangalia mchongo, ukaenda viral na nini na nini, lakini still bado hatuoni hivyo hiyo level, yani kwamba yeah, Mimi Mars hatu
Yeah.
Recognitions.
recognize hiyo. Kwa nini?
I mean, nadhani watu waga wanakuwa wana recognize watu wanaotaka kuwa recognize ambao tunawajua.
True.
Yani ni wale wale kila siku. So hata mtu ukiwa pembeni unafanya kitu kingine inakuwa ni ngumu kwa wewe kuonekana, lakini the right people wananiona na the right people wana recognize, na ndio maana naweza kupata kazi za ambassador,
Yeah.
Okay.
naweza kupata kazi katika corporate places.
Yeah, which is
So mimi kwa kweli mradi pande zenye pesa ndo zinaniita. Sina shida na pande za papara.
preach, sister. Preach. Ukiambiwa mwanamke fundi unapata image gani au kitu gani unaelewa?
Anayejielewa, anayejitambua na mchapakazi.
Basi wewe ni mwanamke fundi kwa sababu unapiga miguu yote.
Yani fundi sana yani. Ah, mimi
I'm telling you.
Asante sana.
fundi sio kidogo yani, mimi fundi sana, si ndio?
Yeah, yani we need to learn kuwapatia roses watu wetu while we can.
Asante.
Unanielewa?
Yes, kwa kweli.
Usisubiri kwamba let's say mtu yuko 6 feet under alafu ndo I say alikuwa noma, alikuwa nini.
Bwana, bwana.
Tuachane na hizo posts za hivyo.
Bwana, bwana.
Do it right now while you can.
Bwana, bwana. Yeah, that's true.
Unanielewa sije?
That's the point
Mbona
Bas, ndo noma
kubwa sana.
nimekuwa na preach sana siku hizi?
sana mzee. Hivi
Yaani, dada.
kuna ambao wanaamini Mimi Mars ashamaliza kwenye game. Kuna collab ya Tanzania still bado unaiwinda na imechukua muda, lakini hauwezi kugive up mpaka uipate.
Kusema kweli kama nikiona collab nataka kufanya afu naona kama haiwi, naona it's okay.
Okay.
Sometimes unaweza kuwa unagonga hodi mlango sio wa kwako, ushanielewa.
Yeah, ambao sio. Yeah.
Lakini sasa hivi nimeanza kufocus nje, kwenye sehemu za nje, country za nje, na sio zile ambazo kila mtu amezoea, sijui Nigeria, sijui wapi, no. Mi najaribu kutap into Kenya, Uganda, Rwanda, you know. Tutapakae kidogo, maana tumekazana tukifocus kwenye sehemu moja kama ndo nchi peke yake.
Yeah, kwa kweli.
I know ndo the
Okay.
That's what I meant mwanzoni pale.
popular one, lakini kuna wasanii wengine wanafanya vizuri sana, so yeah, tupambane na wao. Mi napambana na wao.
Kiukweli kabisa.
Yeah.
Keep pushing girl, keep pushing.
Thank you.
Hatari sana mzee. Jamaa na vimemo, mbona wewe akija akina Young Lunya hapa, wanakuja wakina Kimbunga hapa, unitumiagi hivi vitu bana.
Jamani, yani.
Eh?
Hata.
Ah, basi sawa bana. Asa mimi mwama ananisanua kuna jambo letu.
Bwana, jambo gani?
Hivi package yako ya kuwa MC wa harusi inaendagaje?
Mama, jamani.
Jamani, mnataka nitaje hizo bei hapa?
Ah, no.
Acheni mambo yenu.
Yaani package yako wewe ni MC expensive sana.
Yes.
Bwana, wala usijibu hilo swali, mimi na wewe tutaongea baadaye, najua anakoelekea.
Ah, sisi tunauliza kama wewe ni expensive sana, expensive MC.
Siwezi kusema ni expensive, naweza tu kusema ni bei ya Mimi Mars, because tayari kupata mtu kama Mimi Mars kuja kusherehesha shughuli yako, hiyo tayari ni brand
Okay.
Yeah.
umeileta kwenye shughuli yako.
It's true, it's true.
That's good.
Ilipe brand kama brand. Mbona kwenye show, kuja kwenye show mnalipa jamani? Sasa kuja ku MC ni sawa sawa na nimeenda kwenye show, you know?
Okay.
Hivi
That's it.
So yeah.
je, kwa hiyo kila mtu anayekuja hapa mtataka kumweka kwenye sherehe?
Ah, sisi tunaongea na Mimi Mars.
Tuone kwamba the way anaweza kutengeneza mpunga nini, tauza mashamba na ntumbo huko tuje tumpe hela afanye jambo la nani wetu, mambo yanaenda.
Basi sawa.
Hatutishwi na hilo, au sio?
Ehe.
Basi anyway, sisi tunampenda sana Diandy, ni mwanetu na nini. Diandy, una swali la mwisho kwa Mimi Mars, labda tusepe zetu nini?
Congratulations kwa sauti ya
Oh, Mimi Mars, tunakushukuru bana kwa kuja Magic FM.
Asante
najuta mimi.
And then yeah, well, you're good bana
sana, ofisi zenu nzuri sana, mmetisha.
Thank you
You know,
Mimi Mars.
so much.
hey.
Sema by the
Hey.
Yani mambo yako lovely.
way, ambacho hujui, wakati nafanya kazi kwenye digital life ile, Mimi Mars interview zake ndo zilinipa mileage zaidi.
Ehe.
Oh, really?
Why?
Yeah, interview tatu ambazo ndo the biggest ever mpaka right now.
Oh.
Oh my goodness.
Wow.
Na huwezi kukuta interview ya Mimi Mars kwenye mtandao, kwenye YouTube ina views wengi zaidi ambao nilofanya mimi tatu.
Nice.
Why piga kelele.
Wow.
Ndio maana sasa tuna book hiyo issue sasa utishe kwenye huo
Wewe.
Ah.
mpango wetu wa lulululu na nini.
Alulululu.
Ah, vigele
Ndugu
Ah, ndo.
gele.
Eti ndo alulululu.
yangu.
Alulu we say.
Ai, say, mambo ni mengi.
Ndugu yangu. Najuta, mambo ni mengi kidogo.
Ah, basi sawa, tujuzane zaidi inshallah tutakuwepo.
Mambo ni nyom sana ya. Kuna talent yote ambayo unaiona ina rise na unaikubali kwa upande wa kike?
Wa kike jamani, kwani msiniulize wanaume? Mbona mnataka kunitafutia beef barabarani?
Ah, no.
Barabarani.
Kwa nini?
Manzi yote ambaye anakuja na unamuona unasema she can.
Manzi wote wanaokuja they can.
Anafanya vizuri, unapenda vocal, yani umemuelewa yani.
Unajua na kuchokonoa ni kwamba usipojibu hilo swali
Manzi wote wanaokuja wako vizuri, wote wako vizuri, wana sauti, wanajielewa.
Mamanzi wote wanaokuja wako vizuri. Hadi machizi.
Asante. Ah, kwa mchezo hiyo rahisi sana, Rapture bwana do.
oh
Rapture anafanya vizuri.
Yeah, yani hiyo rahisi
Yeah, good.
yeah.
sana. Ndio nikasema kwa wasichana mnanipa mtihani.
Au sio?
Yeah.
Na wakati una drive kuna ngoma kama umemtuma mtu kukuwekea ngoma, unasikiliza radio station ikipigwa unazima radio kidogo na unafungua
Nasema redio.
Be careful.
mpaka iishe, uendelee na michongo mingine.
Anasemaje?
Ngoma ambayo it's work.
Ah, jamani.
Track inayokufanya unabonyeza next kwenye remote yako inakuwa track ya design gani?
Ah, bolingo.
Bora msema Kasiga. Bolingo kidogo huendi nazo.
Sizielewi kwenye redio, siwezi kuielewa.
Hata mimi kwa kweli. Hata mimi.
Ukiwa labda kwenye live
Bata na
Yeah.
hivi saa, lakini kwenye redio hapana jamani.
nini? Okay.
Alafu zinakuwaga ndefu unajua.
Mimi nilikuwa najua unaweza kuwa
Sio hata ndefu, ni tinki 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 tinki. Yaani mwanangu unaweza ukajikuta unaingia mtaroni, mambo ni mengi.
kwa tusione, yani tusisubiri umlete Fally Ipupa kutengeneza naye jambo hilo.
Jambo hilo lenyewe nitakuwa nimembadilisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo kama kakubali itakuwa sio design vile, itakuwa
Oh, okay.
Okay.
kidogo imekitransform kidogo.
Ime extend kidogo.
Bwana do.
Basi sawa bana. Mimi tunamaliza hivi. Una mpango wa tattoo mwaka huu? Maana tattoo mwanangu zinakupendeza sana.
Acha, acha, acha mambo yako wewe, acha.
Tuchore bana Mimi Mars bana.
Hivi unajua most of the people ambao wana tattoo wanadai kwamba it's addictive.
It's very addictive, by the way.
So can you be addicted to pain? Nashindwa kuelewa kwamba
Kwani kuchora ni pain?
I like pain, so it's fine.
You like paint?
Na mara nyingi huwa nachora tattoo na huwa nachora kwa ajili ya kufeel that pain because ni kitu either napitia kitu kinachoniumiza au kitu kinachonifurahisha.
oh.
So I want the extreme extent of it.
Wow, that's new.
Yeah.
Noma sana usi.
I'm telling you, like, oh, okay.
Kabisa.
Noma sana, noma sana bana. Wewe tumefurahi sana kuwa na Mimi Mars, au sio?
Nashukuru sana.
Next time pia tunafikiri utakuja, maana ni home hapa, au sio?
Yeah, tushapajua, sema mambo mengi.
Yeah, location ndefu.
Nilipata
Sema unajua nini?
Yeah.
Yeah. Mimi Mars anaelewa mchongo ila labda muonekano kwa sababu tulikuwa chini kule kidogo kidogo.
Mchongo.
Wa uongo mimi. Mchongo wa hapa kule chini kidogo.
Mbona kashasema?
nishasema nimewapa
Kashasema?
Umeona? Ah, basi mimi nilikuwa nje.
unaona sasa uko nyuma.
Yaani mna
Wenge hilo ni wenge, chalia una wenge.
Ana wengi kidogo.
Nikamwona Queen. Sasa mimi nina swali.
Wala.
Ili swali sijui anakuogopa.
Swali gani rafiki yangu?
Mimi siyapendagi maswali ya hivyo. Ah, sio kuogopa.
Kama Diandy hayapendi maswali ambayo mimi mwenyewe nitakuwa siyapendi, kwa hiyo tuachane nalo, Tuachane nalo.
Basi niache kwa. Niachane nao. Basi kama vipi nitakupigia simu.
Ewa, namna hiyo umetisha sana.
Ah bana, Omi kwani Diandy ana
Nimetishwa bana.
Diandy ananielewa, yeye ni mwanamke, anajua maswali Tunayopenda na tunayoyapenda.
Yeah. Na ndio maana nyinyi mnakaa hapa kuhusu masuala yangu mna beat around the bush hapa.
Asa tuseme, listen. No.
Hamsemi direct, sipendi hayo maswali.
Sikiliza, yani Mimi Mars alikuwa anapewa endorsement na bwana na kaka Mandevu hapa.
Asubutu.
Au sio? Au kaka Mandevu tumeiacha.
Hatari.
Wakuchukulia poa.
Mimi nitakuuliza tu off mic kuhusiana your skin care routine kwa sababu
Basi sawa tuishi.
Ah, jamani, thank you.
you're glowing, man.
Noma.
Hey, acha tu.
Labda ulikuwa unataka swali kwa Kasiga? Hapana, tushamaliza. Till next time, inaitwa Vance tu, nilikuwa na The End.
That's right.
DJ XQ kama kawa. Oya.
Magic FM. Believe in the power of magic. Magic.